Mwangeni hoi, Mwangeni hoi, baitu mweyaseo, mweyaseo ingi, muriega, muriega andu aitu. Hi cousin, hi kuzo, cousin hi. Makasini wapendane wasipendane, makasini watembeleane wasitembeleane, makasini watafute serikali pamoja wasitafute, makasini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Mimi nimefika hapa nikiwa cousin wenu, nimeitwa my elder cousin Kalonzo Musyoka. Sisi na Kalonzo tunapendana kama chanda na pete, tunatembea pamoja kama familia ya makazini, tunaongea mambo yetu kama familia, tunajipanga polepole kama familia. Sisi watu ya makuzo ya Ukambani na ya Mlima tumeenda hasara kubwa kwa kukosa kuketi kama familia. Sasa Mungu ametusaidia, tumechanuka, tumesema familia iongee pamoja, tupange mambo yetu pole pole kifamilia, tutafute uongozi wa Kenya kama family. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari kuzo? Sasa mnajua chama ya Riggy G ni gani? Inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, kazi yake. Si kila mtu afanye kazi yake, si kila mtu asukume kibarua yake. Wale ya kulima walime, wale wa kuuza maharagwe wauze, wale ya kuuza kitu ya kukunywa wauze, wale ya kusikiza ground wasikize. Riggy G asikize ground asisikize? Hapa kunaitwaje? Mwangeni. Watu ya Mwangeni, watu ya Kalonzo Musyoka, munasemaje hapa? Ate munasemaje? Watu ya Kalonzo Musyoka munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wangapi wanasema Keng'ei aende, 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 aende? Bas, mimi sina mambo ingine, nilitaka kujua hayo. Kiongozi wetu ni Kalonzo Musyoka, ndio mwenye kusema hapa. Iko mwingine akisema ni one term, akisema ni Wiper, akisema Kasongo aende. Mnamsikiza Kalonzo kabisa, mnamheshimu? Siamini, hapana. Niko na dosari kidogo. Kuna pahali ya mpeleki Kalonzo mzuri. Mbunge wenu yule mlichagua anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Kalonzo kiongozi wenu ako hapa, anakaribishwa na wabunge ya sehemu ingine. Mbunge mlichagua hatambui Kalonzo, hampatii heshima, anasema yeye ati kiongozi wa Wakamba na kiongozi wake ni Kasongo. Sasa leo ameshinda kwa Kasongo. Wageni wa Kasongo ndio alikuwa anatengenezea chai. Wageni ya Kalonzo hayuko. Nyinyi ndio mlichagua huyo mama. Sasa huyu Kalonzo, my cousin, atafaulu namna gani bila kushikiliwa na viongozi? Hakuna kiongozi atafaulu kwa uongozi wa kitaifa bila kushikiliwa na wabunge ya nyumbani. Sasa huyu amesaliti Kalonzo, amesaliti watu ya Kitui South, amesaliti Wakamba. Saa ile zote tunasema Kasongo aende nyumbani, yeye anasema ni mtu ya Kasongo. Ati wageni ya Kasongo ndio anapikia chai, anasema hatambui Kalonzo. Sasa nyinyi wa Kitui South mrekebishe, msaidie Kalonzo. Mtarekebisha? Si hata pa nyinyi kusema ukweli iko aibu kidogo. Wacha tuambiane ukweli kazi. Iko aibu hakuna? Hata nyinyi mnaona aibu? Si mlimchagua na yuko hapa? Sasa anashikiliwa na akina Jessica Balu kutoka Kibwezi. Anashikiliwa na viongozi kutoka mbali. Yule mlichagua hatambui yeye. Akipangiwa jama na Kasongo ako hapo.
Kasongo akisema Kalonzo ni bure, anapiga makofi. Kasongo akisema ati Wakamba hawezi toa rais, huyu Rachel anasema hiyo ni kweli. Sasa nyinyi watu ya South Kitui, mtafutie kiongozi huyu MP wake mwaminifu. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Kama mmekosa mniambie, niletee nyinyi mtu kutoka Nyeri mchague. Mimi nitaleta cousin. Mchague cousin kutoka Nyeri asaidie Kalonzo. Nyinyi watu ya Kitui South na vile mumesoma, mumekosa tu mtu mmoja muaminifu, hata kama ni mama anaweza saidia Kalonzo. Mbona mnachanganya my cousin? No, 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 mnanikosea hata mimi. You are not fair to my cousin. Hapana, hamupeleki my cousin vizuri. Lazima hata mimi nitetee my cousin. Itakuwaje my cousin hana mtu ya kumsaidia? Ati amekuja Kitui South, mjumbe hakuna, ati yako kwa Kasongo. Saa ile uongozi karibu unapatikana. Huyu ni msaliti yako na Kasongo. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi anasema aende, aende, aende? Bas, mimi niko area, nimefurahi sana. Nitakuja kama peke yangu bila Kalonzo, si ndio? Kwa sababu mimi unajua ni mzee na mimi niko na mambo ya wazee ya kukunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, na Kalonzo hapendi hiyo maneno. So mimi nikuje peke yangu? Wazee nikuje ama nibaki hapa? Masaa imefika, masaa ya kutafuta kitu ya usingizi imefika. Nibaki tuongee mambo yetu bila kuzo. Unajua kuzo kuna maneno mengine hatakiwi ajue. Kuna mambo yetu ya hapa ya chini, si ndio? Asanteni sana. Niko hapa na kijana ya Mau Mau, acha mumuone. Mnajua hii kijana? Mnajua hii kijana anaitwa nani? Aliambia Kasongo nini? Aliambia Kasongo nini? Aliambia Kasongo nini?
Kitui oye! Harambee! Wacha nione watu wanasema Kasongo aende. Hapa chama ni gani? Chama ni gani? Gani? Wacha nione watu wa Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, hapa Kitui, hapa Eastern, Lower Eastern, kiongozi ni nani? Mgani? Mgani? Wacha nione watu wa Kalonzo Musyoka, Kalonzo. Asanteni sana, thank you very much.
Basi ndugu wetu, wageni wetu, I want to appreciate that for the last 2 days, Kuzo, this is the road. See how beautiful it is. Naona Mungu alikata through the plateau. From there we are going to the river. This road kutoka Kibwezi, Mutomo, Kitui. Jana muliona sehemu kwa Kasongo anadanganyana huko Migwani, amechelewesha for 10 years. This is the road to Ethiopia, Ethiopia Mombasa. Watu wengi.